Dirisha dogo la usajili limefungwa rasmi kunako siku ya hapo jana usiku, na tunakwenda kutazama wakati huu wale wachezaji ambao tayari wamekwisha kusajiliwa na wengine ambao wameachwa katika vilabu vyao. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Ninakwenda kuzungumza na Amri Kiemba, mchambuzi wa soka, atatupatia maoni yake, mtazamo wake ni upi kwa sajili ambazo tumezishuhudia, lakini pia wachezaji ambao wameachwa katika nyakati za mwishoni kabisa. Vipi habari ya kazi kwanza?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, taji upo.
Uko vizuri? Hilo ndo jambo la msingi. Dirisha la usajili bwana Kiemba limefungwa na dirisha dogo hili tumeshuhudia sajili nyingi kweli kweli. Lakini tutazame hizi Simba na Yanga ambazo zinashiriki katika michuano mingi. Tukianzia na Simba, tumeshuhudia wachezaji ambao wamewasajili, lakini tuanzie katika upande ambao wachezaji ambao wameachwa na wanatarajiwa, tunasubiri kuona taarifa zao. Mfano ni Baleke, lakini pia Moses Phiri. Tunaweza kusema Simba haiwahitaji tena hawa wachezaji.
Nadhani ni muda mrefu nikimzungumzia kwa mfano Phiri ambaye muda mrefu amekuwa toka ametoka kwenye majeruhi, amekuwa anapata tabu kuingia kwenye kikosi, na bahati mbaya kwake si kwa mwalimu mmoja tu. Ingekuwa mwalimu mmoja ndio ambaye amekuwa akimnyima nafasi, tungeweza kusema angepewa muda, lakini wamekuja walimu zaidi ya watatu na bado wote wameendelea kumweka pembeni, kwa sababu Robertinho alikuwepo, timu ikaachwa kwa wale watu wa muda, nao wakawa hampi nafasi ya kuanza, lakini amekuja Benchika naye hampi nafasi kama mshambuliaji wake kiongozi. Kwa hiyo kama kuna shida basi itakuwa ni kwenye uwanja wa mazoezi, na watu bado wamebaki na ile picha ambayo aliiacha toka anacheza akiwa hajaumia. Kwa hiyo wamekuwa wakimtetea muda mwingi na imeonekana kwa uongozi, na yeye mwenyewe amefika sehemu anahisi kama hana furaha tena kukaa kwenye club. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana kuondoka kwa Phiri ni kwa ajili ya pande zote mbili kuweza kuseto, kwa sababu mwisho wa siku mnafanya kazi kama muelewani, hakuna mtu ana furaha, kazi haiwezi kwenda. Kazi ya mpira wa miguu inahitaji sana kichwani. Kwa kama mtu hajatulia kichwa ni ngumu sana kuweza kupata kile ambacho mnakitaka. Baleke kwangu mimi nadhani kama sababu ni performance, nadhani bado alikuwa na nafasi ya kuendelea kubaki Simba na kufanya kazi, kwa sababu ukiangalia idadi ya mechi kwa mfano ambazo amecheza kwenye ligi na magoli ambayo amefunga, unaona bado alikuwa na kitu anaweza akatoa. Baleke aliingia kwenye msimu uliopita kwenye dirisha dogo kama hivi ndo aliingia. Ujaji wake ulionyesha kwamba kuna kitu anaweza akaongeza kwenye club. Msimu umeenda umepinduka, amerudi tayari ameshafikisha magoli 8. Lakini inawezekana fomu ndio imeshuka. Sasa fomu na daraja ni vitu viwili tofauti. Kwa daraja mimi nadhani bado alikuwa anaweza kuisaidia Simba, na ndio maana unaona mbali na kutokuwa na fomu nzuri, lakini bado amefikisha idadi ya magoli 8 katika mechi 11 za ligi. Kwa hiyo kwangu mimi nahesabu kama bado ni mshambuliaji ambaye angeweza kusaidiana na huyo ambaye wanaamini kwamba yeye akifika kwenye mechi 11 atafunga goli zaidi ya 8.
Ukasema ni maamuzi ya haraka yamefanyika ama timu zenyewe ndo hazihitaji kusubiri wachezaji?
Kwa Baleke kama hakuna vipengele vya mkataba ule wa mkopo vinawabana Simba, kwamba bana labda klabu inamhitaji mchezaji wao na vitu kama hivyo, amemaliza mkataba wa mkopo, lakini kama sababu ni kwamba hawaridhiki na kile ambacho anakitoa, sioni kama kulikuwa na sababu sasa ya kumuondoa moja kwa moja badala ya kuendelea kuwa naye na akawa anamsaidia mchezaji ambao wao wanaamini kwamba ni bora zaidi ya Baleke. Mimi nachoamini ni kwamba fomu ya Baleke imeshuka, na kwa mchezaji fomu ni kitu cha kupanda na kushuka. Kinachokuwa akiondoki ni ile klasi ya mchezaji ambayo huwa anakuwa nayo ameiseti, na Baleke ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanaweza kuwa washambuliaji viongozi kwenye klabu zetu hizi mbili za ambazo zinacheza michuano ya kimataifa.
Tumeshuhudia wachezaji wawili wakitambulishwa jana wa Simba, wote ni washambuliaji. Pengine umepata nafasi ya kuwatazama hata mmoja kwa nafasi zao na aina zao za uchezaji.
Kikubwa unajua, mwisho wa siku sajili ni kamari. Ni kamari kwa maana kwamba unamsajili mchezaji kutoka kwenye timu yake akiwa na namba hizo ambazo unaziona.
Gambling.
Bahati mbaya au nzuri, namba za magoli Na namba za usaidizi wa magoli zinasababishwa na timu na sio mtu peke yake. Kwa hiyo si kwamba anaanzisha goal kick kule anakuja anafunga, hapana. Kuna watu wanampasia ili afunge. Kwa hiyo unaweza kumchukua mshambuliaji lakini akaja kwenye timu yako service ambazo alikuwa anapata asipati. Kwa hiyo ukawa ni kama umecheza kamari. Au unaweza kumchukua kiungo alikuwa anabebwa na namba hizo kwa sababu kulikuwa kuna mshambuliaji ambaye alikuwa anampa hizo option za kupasia na yeye anazimalizia. Kwa hiyo kuna vitu vya kubahatisha kwenye kusajili, lakini kikubwa ni kama watu walipata nafasi ya kuangalia mchezaji akicheza na si kusoma namba ambazo zimeandikwa, kwa sababu sasa hivi kwenye namba unaweza mechi ikaisha ukakuta kuna kiungo ambaye alimaliza mechi hajapoteza pasi hata moja. Alafu kuna kiungo ambaye katika pasi zake 15 pasi 7 zilipotea, lakini wewe ukiangalia utaona huyu ambaye hajapoteza ndo kacheza vizuri. Kwa sababu gani? Alikuwa anapiga square pass na back pass. Lakini huyu ambaye alikuwa anapoteza katika pasi 8 zilizopita zote zilikuwa ni penetration na 7 zilifanikiwa kunaswa. Kwa hiyo vizuri kusajili kwa kumwangalia mchezaji na sio namba ambazo zinakuwepo. Namba zina support tu, lakini mwisho wa siku unapaswa kumuona kiwanjani ana tabia zipi, yani wakati timu haina mpira tabia yake ni ipi, timu ikiwa na mpira, timu ikipokonya, yeye mwenyewe akiwa na mpira. Hivyo ndio vitu ambavyo unaweza ukazingatia kiufundi kwenye kumsajili mchezaji. Kwa hiyo namba, kuna baadhi ya wachezaji zinawasupport. Kuja kufanya hizo vitu kwenye timu ni pia akute mazingira ambayo yanatokana na kile ambacho yeye alikuwa anakifanya. Yeah.
Unadhani hebu kuangalia kwa maoni yako na jicho lako ambalo latazama, unadhani timu za Simba na Yanga kwa misimu ya hivi karibuni zinasajili kwa kutazama fomu ya mchezaji ama klasi yake?
Mara chache vyote viwili, lakini mara nyingi ni fomu, na ndio maana utaona hata mchezaji ambaye amecheza dhidi ya hizo timu ndio yuko kwenye nafasi nzuri sana ya kusajiliwa. Kwa nini? Kwa sababu ndipo ambapo wanaenda kumuona na kuona fomu yake, lakini daraja la mchezaji siku nyingi huko hawakuwahi kuliona na kulifuatilia. Kwa hiyo mara nyingi sana wanasajili kwa kuangalia fomu, kwa sababu mchezaji mpaka wakutane naye, au mara chache ambazo wanafuata daraja, kwa maana kwamba kuna wachezaji wengine wakati huu hawana klabu wanacheza. Kwa hiyo wanafuatilia lile daraja ambalo mchezaji alikuwa ameliseti na kumsajili mchezaji kwa kupitia daraja lake.
Katika eneo hilo hilo tumeshuhudia Hafiz Konkoni ametolewa kwa mkopo. Alipokuwa anatoka Ghana na kuja Yanga alikuja na namba nzuri zaidi. Pengine tusimamie kwenye hicho hicho ambacho umekisema.
Ya, ni kweli namba zinategemea na utaratibu wa timu pia. Kwa mfano kwa mshambuliaji kufunga ni tukio la mwisho kabisa ambalo ni la kwake binafsi. Lakini mpira unafikaje mpaka yeye anaenda kufunga? Kuna watu wengine wengi wanafanya kazi ili yeye aweze kufunga. Kwa hiyo kama angekuwa anatengenezewa nafasi na anakosa, hilo tena lingekuwa ni swala lake binafsi, lakini hapati nafasi ya kucheza, atoka amefika anapata kwa muda mchache, lakini pia nafasi hazitengenezwi kwa wingi kwa namna ambavyo ipo. Angalia viungo wa Yanga waliopo. Ni viungo ambao wao wenyewe wanataka kufunga. Kwa hiyo ni mara chache sana unaona wao wanatengeneza. Labda mara nyingi wanakuwa na nafasi wao kuweza kumalizia na kufunga. Kwa hiyo ukiwa kama mshambuliaji, wakati mwingine kwa namna ambavyo timu ya Yanga inapangwa, mshambuliaji wa mwisho mara nyingi yeye ndo anakuwa sehemu ya kutengenezea wale viungo ili waweze kupata hizo nafasi za kufunga. Mwangalia hata Mzize akicheza, utakuta yeye anashindana assist na baadhi ya viungo kwa sababu yuko kwenye eneo ambalo wakati mwingine anapasiwa mpira, anatoka pembeni ya kiwanja, anakimbia na mtu, anaweka cut pass, watu wanamalizia. Kwa hiyo wanamtumia sasa wakati mwingine kama daraja la kuvuka kuingia kwenda kushambulia. Kwa hiyo inawezekana usione hizo ambazo zipo, lakini pia Yanga bado wana ile hangover ya Mayele. Kwa hiyo wakati mwingine ni ngumu sana kumuelewa mshambuliaji kama kipimo ni Mayele. Kwa hiyo kila wakati huwa wanafikiria huyu ndo mbadala wa fulani. Kwa hiyo kila wakati wanakuona hautoshi, na hii inawezekana ikatafuna washambuliaji wengi kwa muda mrefu hapa kipindi hichi ambacho Mayele kaondoka klabu ya Yanga.
Tumzungumzie pia Jizimo Loko ambaye pia na yeye ameachwa na Young Africans kunako siku ya hapo jana. Wewe unazungumziaje maamuzi haya na ni mchezaji pia namna gani unaamini kweli hakuwa tena na uwezo wa kuisaidia Yanga?
Uwezo siamini kama hakuwa na uwezo, lakini nachoamini kwamba mwalimu hana uhitaji wa aina ya mchezaji ambaye Moloko anacheza, kwa maana kwamba mwalimu hahitaji kutumia washambuliaji wa pembeni, anahitaji kutumia viungo na wale mabeki wa pembeni wakiwa sehemu ya kuipa timu mapana ya kiwanja na kunani. Kwa hiyo Hamtumii kwa sababu hana uhitaji wa mchezaji wa aina hiyo, na si kwamba hana kiwango kabisa cha kupata nafasi kwenye klabu ya Yanga. Mwalimu alikuwa anatumia washambuliaji wa pembeni wenye kasi, nadhani angekuwa anapata nafasi na angesaidia timu kwa namna ambavyo alikuwa akisaidia kabla mwalimu kubadilika.
Pengine tukiachana na Simba na Yanga, tukitazama kwa ujumla na kwa usajili ambavyo ulikuwa ukienda katika siku za hivi karibuni kabla dirisha haijafungwa hapo jana, kuna kitu chochote ambacho umekinoti na unatarajia ukiona baada ya usajili huu ligi itakaporejea?
Mimi siamini sana kwenye dirisha hili la katikati ya msimu kwa sababu ni ngumu pia kupata wachezaji ambao wako wanamaliza mkataba lakini pia wako kwenye daraja zuri la kiuchezaji. Ndio maana ukiangalia sajili nyingi, ukifuata profile utakuta ni mchezaji alikuwa huru, mchezaji alikuwa hana timu, mchezaji sio alikuwa amepumzika, mchezaji hivyo. Lakini wachezaji wachache ambao walikuwa na timu zao kuwangoa inabidi uwe na msuli mkubwa. Kwa hiyo lazima uende kwenye klabu ndogo ili uchukue mchezaji wao mahiri na uweze kwenda kushindana na vilabu vikubwa ambavyo vina maso kama yako. Kwa hiyo kwa usajili wa saizi huwa ni wa kujazia jazia au kuandaa mpango ambao utaenda kusaidia kwenye msimu ujao, kwa sababu unaweza ukamwona mchezaji anamaliza mkataba wake sasa hivi. Kwa hiyo unaona nikimwacha mpaka dirisha kubwa thamani itapanda zaidi. Unamchukua anakuwepo na msimu ujao anakusaidia kwenye ligi inayoanza.
Vipi kuhusiana na ushindani wa ligi kutokana na usajili ambao tumeushuhudia? Ihefu wanasajili, sijui Tanzania Prison na timu nyingine Simba na Yanga. Ushindani wewe unauonaje?
Ushindani utakuwa pale pale kwa sababu hata umezungumzia kama EF, hata EF kikosi ambacho ilikuwa nacho na haikuwa haipati matokeo. Unaona si kwamba ilikuwa na kikosi dhaifu, lakini ni kwa sababu ushindani uliokuwepo kuanzia ligi inaanza. Kwa hiyo timu zimejiimarisha, matarajio ni kwamba ligi itaendelea kuwa ngumu zaidi kwa sababu tayari wameshajua wapi walikuwa wana upungufu na wamejaribu kujazia hayo maeneo, lakini wakati mwingine kuna timu imefanya mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo inawezekana tena ikawachukua muda kuweza kupata ile kasi ya kwenda kushindana, na mwisho wa siku watajikuta ligi imeisha na hawajapata kile ambacho walikuwa wanakitaka.
Bwana Kiemba, nikushukuru sana, asante.
Karibu.
Asante. Bwana huyo ni Amri Kiemba, yeye akitupatia kama vile tathmini kuhusiana na dirisha dogo hili ambalo tumelishuhudia likifungwa rasmi. Wachezaji ambao wamehama katika timu zao na wengine tunasubiri waachwe na mambo mengine mengi. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri siku si nyingi mara baada ya michuano hii ya AFCON pamoja na ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika kukamilika, basi tutakwenda kushuhudia mbilinge mbilinge za ligi kuu ya Tanzania bara zikiendelea kutimua vumbi. Vipi usajili huu ambao umefanyika hivi sasa unaweza kwenda kuongeza chochote katika timu mbalimbali? Mimi na wewe hatufahamu. Na je, sajili hizi wahusika ambao ni benchi la ufundi wamehusika vipi? Simba ambayo imetajwa kuachana na Moses Phiri, Baleke na wachezaji wengine, inaweza kwenda kutulia ama wao ndo walikuwa shida, ama wachezaji ambao wamesajiliwa hivi sasa wanaweza kwenda kutoa tiba sahihi ya kile ambacho kilikuwa kinakosekana katika kikosi hicho? Tusubiri tuone. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV. Nyuma ya kamera ni Adam Almasi.